Kenya mimi naona tumeendeleza hii mchezo wa uogeleaji sana because ukiangalia na zile siku sisi tulikuwa tunaogelea na saa hii structures zimeimprove sana. Hawa watoto tunawapatia exposure, allowance ni mzuri, hawateti. Government inawafacilitate kwa ticket ya flight na accommodation, vitu hazichelewi, wanapata kiti mzuri. In fact saa hii wamepata kiti ya arena na ndio wanaogelea nayo na haikuchelewa. So at least saa hii watoto wako very, wachezaji wako very motivated, sio kama hizo siku zetu where kulikuwa na ukosefu wa vitu, hata vifaa za kuogelea tulikuwa tunaogelea na vinyasa ama hata wengine ile ya ndani.
Sasa imetoka kule, imekuja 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 mpaka tuko sasa hivi. Unaonaje mchezo huu kwa Afrika Mashariki? Sisi tuko hapo Kenya, Uganda, Tanzania, lakini pia tuna ndugu zetu Rwanda, Burundi hapo.
Mimi nimependa sana because saa hii uhusiano wetu na Tanzania umekuwa juu sana na Uganda na Burundi na Rwanda. In fact mwaka wa 2024 Wakenya karibu makocha 30 walikuja pale Tanzania, Dar es Salaam, wakakaa wiki moja wakasoma hii kosi inaitwa ya ASKA yenye imekuja ku revolutionize swimming in East Africa, na wakasoma, ilikuwa imesimamiwa na coach Kiunzi na coach Amina, na wote wamekuwa one of our mentors kwa East Africa swimming. So Tanzania na Kenya uhusiano iko juu sana. Na pia saa hii mwaka tuko na ASKA ingine inakuja Kenya, na tumeona kuna kocha wanatoka Arusha, wanatoka Dar es Salaam, wanakuja Kenya kusoma. Na pia wiki iliyopita kulikuwa na African Aquatics Officiating Clinic pale Dar es Salaam, na kuna kocha walitoka Kenya wakakuja kusoma hiyo maogeleaji. Na pia kulikuwa na high performance camp pale North Coast kwa klabu ya Lamek, na kuna Wakenya pia walikuja na wakasoma. Pia kuna shule pale ime establish high performance center iko pale Dar es Salaam, na walileta kocha from America, na tuliweza kuleta watoto kama 10 kutoka Kenya kusoma Dar es Salaam. So uhusiano ya across the East Africa iko juu sana, na hii ndio tuna nini, despite us being rivals, tuna work kimoja kama marafiki ili tuweze ku uplift hii uogeleaji East Africa. Na ukiona East Africa juzi tumeenda African Aquatics Junior Swimming Championship pale Algeria, na tuliweza Tanzania wakatoka na medali, Uganda wakatoka na medali na Kenya wakatoka na medali. Siku za jao hapo zilizopita, miaka iliyopita, hatukuwa tunatoka na kitu. South Africa, Morocco, Algeria walikuwa wanatoka na medali zote, sisi tunatoka mkono tupu. Lakini saa hii ni kuonyesha hiyo uhusiano yetu imeweza ku uplift the hii mchezaji wa swimming.
Sawa. Kwa serikali zetu za huko zifanye nini basi katika miundombinu ya mchezo huu ili basi uwe ni rahisi pia kwa watoto kupenda kucheza, lakini pia hata nyinyi makocha mwenye nafasi nzuri ya kuwafundisha?
One, hatujafika ile kiwango ya ukiangalia na hizi nchi zimeendeza kidogo kama Amerika ama Uingereza. Sasa ile kitu ningeuliza serikali za huko kwetu, bado tunakaa tukiwahimiza kujenga swimming pools ili watoto wetu waweze ku access hizo swimming facilities na kutrain free of charge because hii mchezo wa uogeleaji uko very expensive. Ukiangalia sana kama Kenya ndio the only country with 50 meter pool. So sasa training inakuwa tatizo, challenge kwa hizi countries zingine. So serikali za Kenya, Tanzania, Uganda wakaweza kushikana kwa kila nchi kukuwe na 50 meter pool, watakuwa wameweza kutusaidia sana. And then pia waweze kupatia mchezo wa uogeleaji kwa kibao kidogo. Juu ni mimi nimeona kwa ndugu zetu Tanzania wameleta mchezaji mmoja, wewe unaona nafasi zingine zimeenda kwa hizi michezo zingine, hiyo inaonekana ni kama uogeleaji haijapatiwa kibao mbele kama hii michezo ingine. So ni lazima serikali zetu ziweke uogeleaji kibao ya mbele, na because mchezo wa uogeleaji ndio inaleta water safety, drowning prevention, inafanya na kuweka misuli zote za mwili.
Na Kenya huwa mna mashindano yenu pia mnafanya, labda baada ya Commonwealth Games kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwa Kenya?
Kenya hata naita Watanzania wenzangu na Uganda, tuko na Kenya National Junior Championship pale Nanyuki, na itakuwa kubwa sana, itakuwa siku 3 na tunawaita wakuje, na itakuwa one of the qualifier ya zone 3 yenye iko Uganda Kampala, yenye tukunanga tunakutana East Africa countries tunakutana pale nini pale Kampala. So hii National Junior Championship na waalika marafiki zetu kutoka Tanzania na Uganda wakuje because ni mchezo kubwa sana na iko na qualifying time. Na after that sasa kuna michezo ingine iko kwa kalenda mingi sana, na najua pia madugu zetu wa Tanzania na Uganda na Burundi na Rwanda they are also preparing for them. Kuna Beijing inakuja iko December, ni short course, na mwaka wa March kuna All African Games, na pia kuna Youth Olympic iko hii mwaka September. Pia kuna Anoka Games, hiyo ni mchezo ya Olympic ya within the East Africa iko pale Kenya hii August, na pia kuna next year kuna Youth Commonwealth Games iko Malta. Kwa hivyo kwa kalenda michezo ni mingi sana, na tunataka watoto wetu wapate exposure na weze wakienda kushindana na hizi nchi zingine wanapata pia medali, tusikue kama ni kusindikisha wengine.
Na kuna moja kitu ambacho umekizungumza, naona nyinyi Kenya pia mko na diasporas.
Yes, tunahimiza sana nini in terms ya diaspora because kuna Wakenya wameweza kwenda nje kidogo kuinvest, na hao watoto bado ni wetu. Hatuwezi, because hauwezi discriminate watoto wote as long wewe ni Mkenya, because tukifanya selection tunaangalia kama uko na passport ya Kenya. Kama uko na passport ya Kenya unakuwa umehitimu. Na kama nimekwambia tuko na challenge pale Kenya because ya facilities na also the coaching exposure. So hawa watoto wako diaspora wanatusaidia sana because wako exposed, because unaona wengine wako Uingereza, wengine wako Amerika, na coaching hapo ni hali ya juu. Kama nchi zetu za East Africa, na umeniuliza, tuko na tatizo moja. Tumeweka masomo kibao mbele sana. Unakuta mtoto anawekwa na vitabu mpaka saa 11. Anapewa kazi mingi, assignment ya kufanya, so huo mtoto hana time ya kutrain. Because mimi nimetravel kidogo, nimeenda Uingereza, nimeenda Amerika, nimeenda China, nimeenda nchi zingine, Australia. Nimeona tuko na tatizo in terms ya how tuna emphasize hizi michezo. Pale Amerika masomo inaisha saa 8. Kutoka saa 8 mpaka hizi nini jioni, mtoto anaenda kufanya michezo yao ile anapenda. Na swimming ndio unaona imewekwa kibao mbele kwa hizo nini. Lakini sisi serikali yetu ni lazima iangalie kubalance masomo na michezo, because michezo ni kama career ingine inalipa.
Na kwa timu Kenya nyinyi mna utaratibu gani pale ambapo timu yenu inaagwa?
Mimi nafurahi sana because kama kuna serikali imejaribu kufanya michezo ikiwe juu ni hii serikali iko saa hii kuliko hizo zingine zote. Kama unavyojua, rais wetu amejenga talanta kubwa sana. A stadium inaitwa Talanta Stadium. Ni kubwa sana, na unajua mwaka jana tulihost CHAN
Next year tuko na AFCON
na AFCON na ni Kenya, na hizo zote ni stadium, na hizo zote
Stadium.
ni stadium. Na so serikali imejaribu sana, na tena athlete wenye wamekuja hapa walipata allowance yao one week before wakuje.
Na mkichukua medali inakuwaje?
Ukichukua medali kama ni gold unapata milioni 3, kama ni silver unapata milioni 2 za Kenya, kama ni bronze unapata milioni 1. Na watoto wamekuwa nini, serikali imewafacilitate na allowance nini sawa sawa, na wako very motivated.
Milioni 3.
Milioni 3 ukipata gold unapata milioni 3 hapo kwa hapo.
Kwenye upande wa kuogelea vipi?
Kuogelea tunatarajia, so far hatujapata medali yote, but tunatarajia kesho tuko na event za mwisho, na tumeagiza waogeleaji wetu watie bidii ili waweze kuchukua hiyo pesa na kuweze kuwa motivated. Na they are very motivated.
Haba na haba.
Hapa na haba, haba na haba hujaza kibaba.
Asante sana bana Mr. Stan.
Mimi natarajia kukuja Dar es Salaam mwezi wa Disemba. Niko na marafiki wangu wengi sana Dar es Salaam pale, niko na kina Kiunzi, Amina, Jeremiah, niko na pia rafiki yangu anaitwa huyu amechaguliwa juzi kuingia Olympic Committee. Niko na kina Lamek na Watanzania wote mimi nawapenda sana, na pia kuna Masters inakuja pale Arusha, na mimi pia hiyo Masters ni huwa, bado naogelea, sija retire bado kuogelea, na naenda hiyo Arusha na encourage all Tanzania to rally behind that Masters, pia Kenya na Uganda tuende tusapotiane kama East African Community.
Asante sana.
Thank you.